Baraza la Mitihani Zanzibar limetangaza matokeo ya darasa la 4, darasa la 7 na kidato cha pili kwa mwaka 2022. Katika matokeo hayo, ufaulu wa kidato cha pili umepanda kwa asilimia 6.7 ikilinganishwa na asilimia 78.9 kwa mwaka 2021. Akitangaza matokeo hayo, mkurugenzi mtendaji wa Baraza la Mitihani Zanzibar, Othman Omar Othman, amesema watahiniwa 27,588 ambao ni sawa na asilimia 85.7 kati ya wanafunzi 32,189 waliofanya mtihani wa kidato cha pili wamefaulu kwa daraja la kwanza hadi la nne, huku watahiniwa 4601 ambao ni sawa na asilimia 14.3 wakipata daraja la sifuri.
Jumla ya watihaniwa 32,189 sawa na asilimia 97.29 walifanya mtihani. Kati yao wanaume 14,935 sawa na asilimia 46.40 na wanawake 17,254 sawa na asilimia 53.60. Hao ndio waliofanya mtihani. Mtihani wa kidato cha pili kwa mwaka 2022 umeonyesha kuwa watihaniwa wengi wamefaulu kwa kupata division 4, walikuwa 10,639 sawa na asilimia 33.05, ikifuatiwa na division 3 ambao walikuwa 8,793 sawa na asilimia 27.32. Division 2 walikuwa 4,263 sawa na asilimia 13.24 na division 1 walikuwa 3,893 sawa na asilimia 12.09.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.